Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana HAS_BILLION, niko na mrembo wangu miongoni mwa warembo ambao wamefanikiwa kupata airtime ya kuweza kuingia mpaka kwenye sehemu ya umisi utalii nchini Tanzania. Nilipopata nafasi ya kuweza kukutana naye, kiukweli kabisa nimevutiwa na yeye na nikaona pia na mambo mengi ambayo ningetamani aweze kushare na sisi. Of course, right now niko naye. Mambo mzima?
Poa, mambo? Mimi niko poa.
Bwana, kwanza hongera, umejaliwa muonekano ambao kila mmoja kuangalia atanajua huyu ni Miss Utalii.
Asante sana.
Na umekuwa ni sehemu ya watu ambao nimejaribu kuangalia ipi ni siri ambayo kwa upande wako unayo, maana nimeona mpaka hereni ambazo unazo nawakilisha Tanzania.
Sina siri ila natoa shukrani kwa Mungu na kwa wazazi walioleta duniani. Ya, najifurahia kusema kweli, namshukuru Mungu.
Okay, nani maybe alikuinspire kuingia kwenye masuala ya Miss Utalii?
Nikisema mtu ambaye ameniinspire siwezi kufahamu kwa sababu nilianza tangu niko kadogo.
Ah, okay.
Ya, tangu niko primary nakumbuka nilikuwa na muonekano, nilikuwa kembamba, afu karefu keusi. Watu ukipita njiani misi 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 misi. Kwa hiyo nikaanzaga kuanza kutembea katika fashion show kwenye graduations za primary. Nikawa naitwa navalishwa Kimasai, natembea. Kwa hiyo najulikana kuanzia primary, nilivyoingia sekondari shule yangu ya Ilala pia nimesoma shule ya kata Ilala.
Yeah, okay.
Pale napo nikaanza kujiingiza kwenye mambo ya modeling, kwenye fashion show. Nikafanikiwa nikawa miss wa shule, nikapewa hadi certificate nayo ya.
Bwana, noma.
Kwa baada ya hapo nikaendelea, watu walikuwa wananisifia nikitembea njiani miss miss.
Right.
Kwa nikasema nitakuwa na kitu. Kwa nilivyotoka form 4 bahati nzuri nikafaulu kwenda diploma, nimesoma diploma ya civil engineering pale Arusha Tech. Nilivyoingia mwaka wa kwanza, nilivyokuwa mwaka wa pili diploma, nikagombania Miss ATC sasa hapo chuo. Nikafanikiwa kushinda, nikawa miss wa chuo.
Bwana.
Ya, kwa nikawa star tena kile kipita Miss miss.
Yaani watu na historia zao.
Kwa nilipofanikiwa pale Mungu akabariki, nikafaulu vizuri, nikajiunga na elimu yangu ya juu, degree yangu ya kwanza ambayo niliingia pale DIT mwaka 2018.
Yeah. Bwana.
Kwa hiyo nilipofika mwaka 2018, mwaka huo huo nilikuwa nimefika nikagombania Umiss DIT na nikashinda, na tulikuwa wengi, nikashinda nikawa wa kwanza.
Bwana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya pale watu wakaniambia usiishie hapa, unaonekana una kitu kikubwa, jaribu sehemu mbalimbali.
Yeah.
Lakini ndoto yangu kubwa kabisa ilikuwa ni kuwa Miss Utalii.
Ah, okay.
Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza muda mrefu kwa jinsi ninavyoonekana, nilivyo natural beauty.
Anajua Tanzania we.
Yeah. Yaani nikasema ninaweza kutambulisha nchi yangu. Ukisimama tu, watoka nchi gani? Tanzania. Wow, you're so beautiful and natural, unaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikawa Miss, nikagombania Miss Utalii Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona tangazo Miss Utalii Tanzania wanaanza kuchukua kwenye mikoa, nikachukua form, nikaenda kwenye audition, nikashinda, nikawa Miss Utalii Dar es Salaam.
Bwana. Bwana.
Kama juzi hapa, juzi tulikuwa tunavalishwa mataji washindi wa nchi nzima kila mkoa. Kwa Mungu akabariki, tukavishwa tena upya mbele ya umati sasa, maana ilikuwa ni audition tu, tulivalishwa mbele ya majaji.
Bwana.
Kwa tukavalishwa rasmi mbele ya umati. Ya, kwa watu wote wakaona kwamba Miss Utalii Dar es Salaam ni Sarafina Cisse.
Bwana.
Kwa namshukuru Mungu na ninaamini kwa baraka zake nitakuwa Miss Utalii Tanzania mwezi wa 12.
Noma, noma, noma. Noma, noma, noma. Mwana HAS_BILLION, nilikuwa najaribu kuiangalia historia yako, yani ni kitu ambacho haujakurupuka kabisa.
Ya, ni kitu ambacho ninafanya kwa kuwa nakipenda. Ya, ni kama kipaji mtu anapenda kucheza mpira.
Yeah.
Ya, napenda sana haya mambo ya urembo, yani napenda. Nataka nikawa sio mrembo kuliko wanawake wote, lakini kitu ambacho napenda sana sana.
Na kwa upande wa familia, kwa dada, mama mkubwa, shangazi na watu wengine, kuna mtu ambaye labda alishawahi kufuata hizi nyenendo zako, maybe wewe ndio umerithi pia?
Hayupo.
Hamna. Like serious. Na kwa upande wa muonekano labda wa mama na dadako ama wadogo zako, nao pia tunategemea kuona kwenye umisi?
Kiufupi kwetu tumezaliwa 7. Tulizaliwa 8, bahati mbaya moja alifariki, lakini tuko 7, wasichana tuko wawili tu, mimi na dadangu. Wabaki wote ni wanaume.
Yeah.
Dadangu hakuwa na interest ya umisi.
Yeye hana hiyo interest, lakini anapenda mambo ya kudesign na nini, kwa ni yeye ndo ananipangilia vaa hiki, shona style hii, kwa ni mtu ambaye ni mshauri wangu.
Ah, okay.
Lakini kwenye historia ya umisi hapana, mamangu anapenda kwa urembo, lakini sio kwamba umisi si kupita mbele za watu, yeah.
Hakuna. Lakini hizo chembe chembe za maana umeniambia dada yako ndo anakupangilia uvaaji, mama pia anapenda masuala ya urembo pia. Huoni kama hapo pia vichembe chembe ni vile natural kabisa?
Vipo.
Yeah, okay, sawa. Na kwa Tanzania tuna mamisi wengi sasa hivi ambao wameshapita kwenye industry ya umisi lakini bado wanafanya vizuri. Nani ambaye anakuinspire ukimwangalia unasema hakika nikishikua huu Miss Utalii Tanzania basi yule ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wamenifikisha hapa?
Labda useme role model, si ndio?
E, kama role model fulani, mtu ambaye ukimwangalia unaona kabisa huyu anakuinspire kuendelea kufanya hiyo kazi.
Kusema kweli kuna huyu dada ambaye natamani nionane naye na nafanya juhudi kubwa kuonana naye, najitahidi kuposti na mtagi japokuwa labda haoni au whatever, lakini mtu ambaye nampenda sana na natarajia siku moja nitakuja kufanya naye kazi. Yeah, na natamani kweli kuzungumza naye, anaitwa Flaviana Matata.
Flaviana Matata.
Yeah, anafanya mambo makubwa, anajibrand, ana biashara, yani ni mtu ambaye unaona kabisa kwamba umisi ulimletea output kubwa sana. Yeah, kwa na mimi natamani siku moja niwe kama yeye, na natamani siku moja nionane naye.
Yeah, na mrembo wangu Flaviana Matata HAS_BILLION, nimepata nafasi ya kuweza kuongea pia na miongoni mwa watu ambao wanafuata nyenendo zako. Nakumbuka interview yangu ya mwisho ambayo nimeifanya na wewe Mlimani City, uliweza kuniambia kwamba una inspire watu wengi, na huyu ni miongoni mwa warembo ambao amepata nafasi ya kuwa inspired pia na kila ambacho umekuwa ukikifanya. Sasa mimi nitafight nihakikishe kwamba unakutana naye, lakini pia nahitaji kwanza nifahamu kabla ya haya mengine yote kujitokeza. Flaviana Matata wakati anazungumza naye aliniambia masuala ya Lovey Pads, lakini pia aliweza kuzungumzia mambo mengine ambayo ni sehemu ya project ambazo alishawahi kuzianzisha. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako wewe kina kuinspire kutoka kwake, tukiachana na swala la umiss Flavian kama Flavian, na pia nadhani pia hii interview lazima taishia kwake.
Okay, napenda vitu vingi anavyofanya na mimi binafsi pia nina vitu ambavyo ninahisi ni nature, ninayo na hicho kipaji, nina hiyo spirit kwamba ninapenda kuwaongoza watu, napenda kuwa kiongozi mzuri, sijui niwekaje, lakini napenda kuwa na wadogo zangu ambao watanifuata, dada anafanyaje
Kwenye tasnia hii ya umisi urembo.
Yes, kwenye tasnia zote hadi kwenye elimu, maana napenda pia wadogo zangu wa kike wapende kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu nilijaribu kuyaogopa, lakini nikasema no, ngoja niyajaribu, na mpaka sasa hivi naenda kumaliza degree yangu vizuri. Lakini kikubwa sijabahatika kupata mdogo wa tumbo moja, lakini napenda sana kuwa inspire wadogo zangu, na nina baadhi pia ya project ambazo napenda kufanya pia na watoto wa shule za msingi na shule za sekondari. Nilifanikiwa kufanya project yangu kijijini Kisarawe. Nilifanya project ya kwenda kuwapa elimu, maana nilipokuwa tu Miss Utalii Da nikaanza kufanya project za kutangaza utalii wa mkoa wangu. Nilipita baadhi ya maeneo ya utalii kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani. Pamoja na hapo nikasema kwamba siwezi kuhamasisha tu utalii wa ndani, lakini utalii wa ndani unaanzia na sisi. Nianze kwanza kuhamasisha pia na tabia, mienendo na vitu kama hivyo. Kwa nikaenda kule Kisarawe vijijini, nikaonana na wadogo zangu, nikawaelimisha kuhusiana na kujilinda watoto wa kike na nini na nini, maana wanawake ndio taifa, naelewa, ndio mama zetu. Kwa hiyo nikawaelewesha kuhusu kuishi, masuala ya ndoa za utotoni, upataji mimba, utoaji mimba. Pia nilienda na ugawaji wa pedi, kwa nilifanya wanahitaji Charity ya kwa nikaenda nikawapa na maana ni kijijini, nikawapa na hizo taulo za kike.
Ni kama charity.
Kwa hiyo napenda kufanya vitu kama hivyo, yani napenda kuwa mfano, napenda kuwa dada mzuri kwa wadogo zangu ya. Kwa hiyo namuona Flaviana kama dada mzuri kwangu, ndio maana napenda kufanya vitu anavyofanya yeye. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.